Kwanza niseme ni kampuni inayomilikiwa kwa 100% na kampuni mama ya AngloGold Ashanti. Tulipewa leseni mahususi ya uchimbaji, yani Special Mining License namba 45 mwaka 1999 na waziri wa madini wakati huo, na tukaanza shughuli zetu za uzalishaji mwaka 2000 kamili. Kuanzia wakati huo, kwa miaka hii karibu 20 tumekuwa tukizalisha. Uzalishaji wetu umekuwa mzuri, tumekuwa wakati mwingine na changamoto kati ya mwaka 2008 mpaka mwaka 2010, lakini vinginevyo ufanisi wetu umekuwa wa hali ya juu sana. Moja ya tunu yetu kubwa ni kwamba tunasema ni lazima jamii inufaike kwa uwepo wetu pale tunapochimba. Ni kwa namna gani ambapo jamii ya Geita imenufaika? Kwanza, AngloGold Ashanti inalenga kuwekeza kwenye nyanja ambazo serikali na jamii inaziona kwamba ni za kimkakati. Kwa hiyo karibu kwa maisha yote ya mgodi tumeingia ubia mzuri na serikali na jamii inayotuzunguka kwa kuwekeza sana kwenye miundombinu ya afya, kwenye miundombinu ya elimu, huduma zingine za kijamii kama maji, barabara, lakini pia kwenye miradi ya kipato kwa ajili ya wananchi wanaozunguka mgodi. Kwa miaka hii 20 tumekuwa na mchango unaoonekana wa wazi, tangible, kwa jamii yetu, na baadhi ya miradi ambayo naweza kutaja ambayo tunaona fahari kuhusishwa nayo ni miradi kama shule ya wasichana ya Nyankumbu Geita.
Wadau pamoja na wananchi wa Geita waliomba wajengewe shule ya wasichana kwa sababu kwa mazingira yalivyo, watoto wa kike wengi walikuwa wakipata changamoto ya kupata mimba na kutoka kwenye mazingira magumu. Na walimu wanajivunia mazingira haya kwa sababu kuna nyumba za walimu 39. Kwa maana hiyo imemjengea uwezo mwalimu kufanya kazi katika mazingira rafiki na kusaidia wanafunzi hawa muda wote, iwe usiku na mchana, walimu wanakuwa karibu kuwahudumia wanafunzi.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba imeondoa wasichana wengi sana hatarini ambao walikuwa wanalazimika kusafiri umbali mrefu, au wanapopangiwa shule ya boarding kuja kusoma day wanalazimika kupanga na kwenda shuleni, na tunafahamu wasichana na wanajikuta kwenye hali gani. Kwa hiyo ni mradi mkubwa kwetu, unaonekana kama ni mradi wa elimu, lakini pia ni mradi wa ukombozi wa mwanamke. Tumekuwa pia tukifadhili kila mwaka vijana kupitia mradi ambao unaitwa IMTT, Integrated Mining Training Technology. Wanakwenda kwenye chuo cha ufundi VETA Moshi kwa ajili ya kujifunza ufundi mahususi kwa ajili ya mitambo na vifaa vya mgodini. Vijana hawa wengi waliomaliza pale wameajiriwa na kampuni. Tangu mradi huu umeanza tulishafadhili vijana kwa GGM peke yake tumefadhili nadhani zaidi ya vijana 200 na wamekuwa absorbed. Wengine wameenda kwenye makampuni mengine, wengine wamekwenda mpaka DRC huko. Kwenye afya, kwa maana ya huduma za afya, GGML kwa kushirikiana na halmashauri, wakati huo ikiwa halmashauri ya wilaya ya Geita na sasa halmashauri ya mji wa Geita, tulikuwa kwa miaka mingi tukifanya mradi wa kupuliza dawa ya ukoko inaitwa Indoor Residual Spray kwa Geita mjini, na kwa kiasi kikubwa sana hiyo ilipunguza maambukizi ya malaria kwa mji wa Geita. Ni mradi ambao tungependa kuendelea kufanya kwa sababu pia ni mradi ambao unagusa ni zaidi ya afya, kwa sababu tunafahamu kwamba malaria ina mchango hasi kwenye kukua kwa watoto, ina mchango hasi kwenye vifo vya wakina mama hasa wajawazito na watoto. Ni mradi ambao pia matokeo yake ni mtambuka. Tuna mradi mwingine ni miradi ya zahanati. Tangu tumeanza kufanya shughuli zetu tumejenga walau karibu zahanati 10 mkoa wa Geita.
Majengo yamejengwa vizuri na nyumba za watumishi nazo zimejengwa vizuri kwa standard mzuri kabisa. Kabla ya zahanati haijaanzishwa, wakina mama wengi walikuwa wanajifungulia majumbani na wakina mama wengi wanalazimika kwenda kujifungulia kwenye zahanati nyingine au kwenye huduma zingine za afya ambapo ni mbali zaidi ya kilomita 20. Lakini kwa mafanikio ambayo tumeyapata sasa hivi kuwepo kwa zahanati hii ni kuweza kuwasaidia wamama kuweza kujifungulia katika kituo chetu cha Ikulwa.
Mradi wa maji wa Geita ambao ni mradi wa kuleta maji safi Geita mjini uliotekelezwa kati ya mwaka 2012 na 2015, ukazinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu mwaka 2016. Mradi huu uliongeza idadi ya watu wanaopata maji safi kutoka 3% kwa mji wa Geita kwenda zaidi ya 40%. Hiyo ni landmark. Na japo awali miundombinu hii ilikuwa ni ya kutoa maji kwenye bwawa linaloitwa Nyankanga kwenye eneo la Geita mjini kupeleka kwenye tenki kubwa mjini na kusambaza. Baadaye kwa kuzingatia kwamba ukanda wa ziwa huo unapata ukame wa mara kwa mara, tulijenga bomba jipya kilomita 27 kutoka Ziwa Victoria mpaka Geita mjini ili kusudi liweze kutumika kupampu maji wakati ambapo kukiwa na ukame. Kwa hiyo na yenyewe inaongeza uhakika wa maji kwa mji wa Geita. Tukiongelea miradi ya kipato, tumekuwa tukifadhili miradi ya kipato midogo midogo kama miradi ya kilimo cha mboga na kadhalika.
Sisi tunajishughulisha na kilimo cha mboga mboga na matunda. Tunalima mboga zaidi ya 10. Tunapokuwa tunazilima, tunaziuza katika soko la Aqua GGM ambao ndo wanatusapoti kuuza mboga hizo. Uzoefu wa kulima mboga na matunda tuliupata kwa GGM, baadaye tukawa na uelewa huo na uzoefu huo tumeendelea nao mpaka leo.
Lakini kufikia mwaka 2014 tulidhani ni vizuri tuwe na mpango kabisa kusaidia jamii kwenye miradi ya uchumi na kipato. Kwa hiyo tukaanzisha mpango unaoitwa Geita Economic Development Program, yani mpango wa maendeleo wa Geita. Lengo lake lilikuwa ni kuchagiza shughuli hasa za kilimo kwa kuwasaidia wakulima kuongeza tija, lakini pia shughuli nyingine za kipato kwa maana ya viwanda vidogo na vya kati. Na moja ya miradi ambayo ilianzishwa kupitia Geita Economic Development Program ilikuwa ni kuwawezesha wakulima wa mpunga kwenye vijiji vinavyozunguka mgodi. Inafurahi kusema kwamba wakulima hao walikuwa wanazalisha kati ya gunia 12 mpaka 15 kwa ekari moja. Baada ya sisi kuwafadhili kwa kuwapatia mbegu bora, kuleta wataalamu wa kilimo kutoka taasisi ya Cholima Morogoro ambayo ni taasisi ya utafiti wa mpunga, na kuwapa vitendea kazi kama matrekta, waliondoka kwenye hizo gunia 12 mpaka 15 kwenda mpaka gunia 35 kwa ekari, na hivyo kuweza kutumia ardhi kubwa zaidi na kuweza kuongeza tija kwenye uzalishaji na uhifadhi.
Lakini pia waliendelea kutujengea uwezo upande wa alizeti, wakatujengea kiwanda cha kuchakata zao la alizeti. Mazao yanapokuwa yako tayari, tulikuwa tukivuna, na ukishavuna unaenda kukamua, basi pesa ile inakuwa ni ya kwako, sio kwamba wanakudai.
Na kwenyewe tunafurahi kusema kwamba wananchi ambao wamejiunga kwenye ushirika kwa ajili ya kuzalisha alizeti sasa wako kwenye hatua ya kumalizia kujenga kiwanda cha kutengeneza mafuta ya alizeti na vyakula vya kulisha mifugo, yani animal feeding cake. Mtu anaweza akajiuliza uchimbaji wa madini na hizi shughuli wapi na wapi, lakini ukweli ni kwamba mahala pengi duniani uchimbaji wa madini usiozingatia kutengeneza shughuli mbadala za kipato unaleteleza utegemezi mkubwa na umaskini, na siku mgodi ukifungwa watu au eneo husika linageuka kuwa mahame, kwa maana ya kwamba hakuna shughuli za kipato. Kwa hiyo tunaamini kusaidia jamii inayotuzunguka kuwa na shughuli za kipato ambazo zinaweza kuishi hata baada ya mgodi kuwepo ndio njia sahihi ya kuendelea ya kujiandaa mpaka mgodi utakapofungwa. Hiyo tunaita social closure plan of the mine, mpango wa kijamii wa kufunga mgodi ambao unakuwa nao wakati wote wa maisha ya mgodi wako, lakini siku ukifunga mgodi utaona matokeo yake, kwa sababu watu watabakia na shughuli za kipato. Kufikia mwaka 2017 serikali kwenye marekebisho ya sheria waliweka kipengele kinachohusu jukumu la mwenye leseni ya mgodi kuandaa kitu kinachoitwa mpango wa kusaidia jamii, Corporate Social Responsibility Plan, ambayo inatakiwa iandaliwe na mwenye leseni ya mgodi, lakini ikizingatia mahitaji ya kijamii, kiuchumi, kitamaduni na kimazingira ya jamii inayotuzunguka.
Sisi tumeisimamia sheria vizuri, nafikiri ni mkoa wa kwanza na ni halmashauri ya kwanza Tanzania nzima kusimamia na kutekeleza ile sheria. Moja, haijasema ni kiasi gani cha fedha ambacho kitaenda kutumika kama huduma kwa jamii, lakini nafikiri wenyewe tumekaa tumekubaliana, wameweka asilimia 0.7 ya mapato yao ghafi kuja kuhudumia hizi shughuli za jamii inayowazunguka wanapokuwa wakifanya kazi zao za uchimbaji, ambapo mgodi ulitenga kiasi cha shilingi bilioni 9.2. Lakini mtakumbuka hizi fedha zimegawanywa katika halmashauri mbili. Tuna halmashauri yetu ya mji wa Geita, lakini vile vile tuna halmashauri ya wilaya ya Geita, ambapo tuligawana hizo fedha kwa asilimia 46 halmashauri ya wilaya na asilimia 54 halmashauri ya mji wa Geita. Tumejenga zahanati nzuri tatu, tumejenga soko letu la dhahabu hapo mnavyoona, tumejenga shule mbili, shule moja ya sekondari na shule moja ya msingi, na maeneo mengine tumeweza kuboresha maeneo yetu ya mji wetu. Tumeweza kuweka taa kama chini kidogo ya taa 100 katika barabara yetu, lakini tumeboresha kidogo mandhari ya roundabout yetu ya mji wa Geita. Of course kitu kikubwa sisi ni kuishukuru kampuni ya GGM moja kukubali kutekeleza sheria ya serikali yetu.
Sasa hivi wananchi wameelewa, madarasa wanayaona, masoko yanajengwa wanaona, minada inajengwa, shule nyingi zimejengwa, vyumba vya madarasa vimejengwa. Kwa hiyo wananchi tuendelee kuwaunga mkono GGM.
Tunajua hatuwezi kufanya kila kitu na si jukumu letu kufanya kila kitu, lakini tunaamini kwamba tuna jukumu la msingi la kuwa na ubia wenye manufaa na jamii na serikali. Kwa hiyo jukumu la kwanza la kuleta maendeleo japokuwa ni la serikali, sisi kama mwekezaji tunaunga mkono jukumu hilo kwa kuhakikisha kwamba tunafanya ubia na serikali na jamii inayotuzunguka kugusa maisha ya watu. Kwa upande wa mapato ya serikali, karibu kwa miaka yote ambayo tumekuwa tukifanya shughuli, sisi tumekuwa ndio wachangiaji wakubwa kuliko kampuni nyingine yoyote kwenye mapato ya serikali yanatoka kwenye sekta ya madini. Tunafurahi pia kwamba tumekuwa ni waajiri wazuri. Kampuni hii imeajiri kufikia sasa tuna wafanyakazi zaidi ya walioajiriwa moja kwa moja na sisi na wakandarasi wetu zaidi ya 5,000, zaidi ya 5,200, na hawa ni wengi wao asilimia 98 na zaidi ni Watanzania.
Niliajiliwa kama dumper truck operator. Nilipata mafunzo kwa muda wa miezi 3. So miaka 14 sasa niko kwenye operation. Geita Gold Mine Limited ina system yake moja kwa issue ya matibabu, dependents wanatibiwa, wewe mwenyewe unatibiwa, education allowance wanalipa. Sasa inategemea na una watoto wangapi, lakini mwisho ni watoto 4.
Tumepiga safari ndefu, hatua kubwa sana kwenye Watanzania kushika nafasi ambazo ni muhimu kwenye kampuni ambazo zamani zilikuwa zinashikiliwa na wageni. Hiyo ni baada ya kujenga uwezo na watu kuwa tayari kuchukua majukumu hayo. Kwa hiyo nafasi nyingi kwenye management kama meneja wa fedha, meneja wa rasilimali watu, meneja anayeshughulikia masuala ya jamii, meneja anayeshughulikia ulinzi, nafasi ambayo miaka minne mitano ilikuwa inashikiliwa na wageni, zote sasa hivi ni Watanzania. Na mimi mwenyewe ninayesimamia jukumu la mahusiano yetu na wadau pia ni Mtanzania. Watu wengi wamekuwa wakiongelea win-win situation. Sisi tunazungumzia win-win-win situation, ambapo kuna kunufaika kwa serikali kwa maana ya mapato, kuna kunufaika kwa jamii inayotuzunguka, kuna kunufaika au kutunzika kwa mazingira, na kuna kunufaika kwa mwekezaji kurudisha fedha yake aliyowekeza. Kwa hiyo hizo win nne ni kwamba ni lazima kila mmoja au kila nyanja hizo iridhike. Serikali iridhike, mwekezaji aridhike na mazingira ambayo serikali imeweka hasa ya sera na sheria, jamii iridhike kwa kupata fursa zinazotokana na uwekezaji huo, na mazingira yanamofanyika shughuli hizi yatunzwe, kwa maana ya kwamba tunafahamu kwamba uchimbaji unagusa mazingira, lakini mwisho wa siku mazingira yakarabatiwe, yawe rehabilitated. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ni kuendelea kuweka mazingira ambayo yatavutia zaidi wawekezaji kwenye sekta ya madini, kwa sababu nchi yetu bado ina fursa nyingi sana za uwekezaji, na jamii itumie hizo fursa kwenye kujiendeleza. Na tunahitaji uchimbaji kwenye ngazi zote, tunahitaji uchimbaji mdogo, tunahitaji uchimbaji wa kati, tunahitaji uchimbaji mkubwa. Kwa hiyo tunafurahi kwamba sekta ya uchimbaji mdogo inakuwa na sasa hivi inachangia kwenye mapato ya serikali, utoroshaji wa madini umepungua, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuimarisha hayo maeneo ili kuhakikisha kwamba sekta hii ya madini inakuwa kweli muhimili wa kukua. Na namna pekee ya kufanya kwa muhimili ni kuunganisha sekta hii na sekta zingine, kufungamanisha sekta ya madini na sekta zingine, ziwe kilimo, utalii, viwanda, ili kusudi na zenyewe ziweze kukua kadri sekta inavyokuwa.